Dakika 90 za mchezo ambapo ulikuwa unatokea hapa, ulikuwa unachezwa hapa kwenye uwanja wa Taifa Kahama kati ya Nyasubi FC dhidi ya MNARANI FC zimemalizika na tayari wenye kupata wamepata na wenye kukosa pia wamekosa. Niko pia na viongozi kutoka timu zote mbili. Kutoka Nyasubi FC tunaye head coaches pamoja na team captain. Nimwombe kwanza head coach, inakuwaje bana?
Bana, safi.
Mzima kabisa wa afya?
Mzima, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Amina.
Kwanza matokeo tumeyapokeaje? Dakika 90 zimeisha za mchezo na matokeo ndo hayo.
Huu ni mpira wa miguu, mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Sisi kama Nyasubi tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumekuja kucheza, bahati mbaya tumefanya mistake, opponent wetu wakazitumia mistake tulizofanya wakatufunga, basi tunakubali.
Ukiwa kama mwalimu ukitizama timu yako hasa wakati wa kipindi cha kwanza mlikuwa mnacheza vizuri mkaongoza mpaka kwenda half time, mlivyorudi matokeo yakachange. Ukiwa kama mwalimu unaona wapi zaidi ndio kulikuwa kuna mapungufu na makosa mengi yametokea?
Timu kipindi cha kwanza wachezaji wangu walicheza kwa nidhamu sana, lakini kipindi cha pili walijisahau, wamekuja kucheza mpira hawana nidhamu tena mpira. Na mpira ambapo ukikosa nidhamu watu wanakuadhibu. Tumekosa nidhamu, tumeadhibiwa sana. Mabeki wangu wamekata upepo, wamechoka, hawezi kucheza tena mipira. Ndio hivyo, makosa yamefanyika, tumefungwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game ijayo tutapambana ili kusudi tushinde. Kama kutakuwa na nafasi tutafuzu, kama kuna nafasi basi tutajiondoa kwenye mashindano haya, tusubiri msimu ujao.
Okay, ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kwenye 12 bora. Nafikiri unaelewa. Katika hali hiyo mpaka sasa hivi kwa maana ya kujipa hope, unaona tunaweza tukaelekea kwenda kwenye 12 bora au ndo tutaishia huku?
Kundi ni gumu sana. Sisi tuna pointi 2, kuna wenzetu wana pointi nyingi kule, labda tupate best loser ndio tunaweza tukaenda, lakini tofauti na hapo basi tutakuwa tumeaga mashindano, ila game ya mwisho tutacheza vizuri na naamini tutashinda kama Nyasubi.
Alhamdulillah.
Yaliyofanyika tunaenda kufanya marekebisho na tutashinda. Asanteni.
Asante sana bana, team captain kutoka Nyasubi FC bana, brother, mambo vipi bana?
Fresh na heri.
Kheri. Mbona kama tumenyongonyoa sana?
Hamna, sio kinyonge.
Wanasema mpira una matokeo matatu bwana, si ndivyo?
Ndio.
Ninyi mmeadhibiwa na tayari mmekosa kile ambacho mlikuwa mmekipanga kwa maana ya kupata alama tatu. Kwako ukiwa kama team captain kwanza, unaichukuliaje hali hii ya kupoteza mchezo huu?
Matokeo yaliyokuja itabidi tuyapokee kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kipindi cha kwanza walifanya kosa, tukatumia nafasi. Kipindi cha pili tumekuja tumefanya makosa mengi na nafasi walizopata zote wakazitumia. So hatuwezi kujaji sana. Tutajiandaa na mchezo ujao. Itakalotokea kama ni best loser kama alivyoongea kocha wetu, tutaangalia, lakini kwa hali hii tulionayo kupita sidhani tena.
Inakuwa ni kazi ngumu. Ukiwa kama team captain mara nyingi labda unapewa ushauri kutoka kwa head coach pale. Nini ambacho alikuwa anashauri zaidi wakati wa kipindi cha pili mcheze na mkawa maybe mnahakikisha kwamba mnacheza labda mje mpate alama tatu?
Yaani kilichotukosi asilimia kubwa, muda niseme wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea katika timu wapo kwenye shughuli mbalimbali, so hata waliokuja ni wale wafanya mazoezi, sio timu kama timu ya Nyasubi ambayo tunaijua imebeba ubingwa wa wilaya sana.
Timu kubwa nyewe.
Lakini sema ndio hivyo sasa, wachezaji huwezi ukamforce kumtoa mtu kazini kumleta kwenye boli. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Next league tutajipanga na mimi tutafika mbali zaidi.
Asante sana bro. Team captain kutoka Nyasubi FC, na tayari tunao washindi katika game hii ya leo ambayo ilikuwa inatokea hapa uwanja wa Taifa Kahama kwenye Gold FM Champions League. Umenielewa vizuri kabisa. Huyu ni head coach kutoka MNARANI FC. Na ukimtazama unaona kabisa mbona kama mnara. Habari kocha?
Safi sana.
Kocha, umekuwa na wakati mzuri lakini pia umekuja ukiwa na furaha na shangwe. Unadhani siri ya ushindi ni ipi hasa kwako wewe ukiwa kama head coach?
Siri ya ushindi kwanza ni nidhamu ya mpira, nidhamu ya mchezo wenyewe, na kingine ambacho ni zaidi cha ushindi siri yetu ni sabu tulizofanya, maana tumefanya sabu tatu tulizoletea matokeo hayo, magoli kufanya nani comeback.
Tutizame.
Kufanya comeback ya goli moja na kusawazisha na kuongeza magoli yote mawili, kwa hiyo ikawa 3-1. Kwa hiyo siri ya ushindi ni nidhamu ya wachezaji wangu ndani ya uwanja na sabu nilizofanya tatu, hizo ndizo zimepelekea tupate sisi ushindi leo.
Wakati mnacheza kipindi cha kwanza mlikuwa mmehelemewa sana mpaka Nyasubi wanapachika goli moja kambani. Makosa yalikuwa wapi ukiwa kama mwalimu na ukiwa unatazama mchezo?
Na makosa yalikuwa katikati, midfield alikuwa bado hajaelewana. Ndio maana tulipofanya sababu ya midfield kipindi cha pili, umeona kilichotokea, tumewabana na tukawa tume maintain, tumeamudu.
Okay. Kuelekea kwenye 12 bora tunaionaje kama MNARANI FC?
Kuelewa kwenye kunyambiola hilo ni yani hiyo ni njia nyeupe tayari imeshaanza kujionyesha. Ukiangalia kwa kundi letu hivi sisi nafasi ya pili, wanaotufuata na point 5 na wana mechi ngumu ukiangalia. So nafasi ya kwenda kwenye mbili bora ipo kabisa asilimia 80 85 kuendelea.
Asante sana kocha kutoka MNARANI FC. Bana. Team captain ama kijana ambaye amefanikisha ushindi wa MNARANI FC ni huyu bwana. Huyu bwana ndio nyota wa mchezo kwa siku ya leo.
Ameweka kambani magoli mawili katika kipindi cha pili ambacho waliingia Mnarani. Bana, mliingia mkiwa mna moto sana. Na naomba kwanza unipe siri ya ushindi mpaka inatokea tunaweka kambani goli mbili.
Sawa, asante sana kwa swali zuri. Unajua ukiwa unashindana na adui yako lazima kitu cha kwanza umuheshimu ili uweze kujua ni madhaifu yake yako wapi.
Okay.
Ya ndio tulichokifanya kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza tuliruhusu goli, kipindi cha pili tukabidi tumuheshimu enemy wetu ili na sisi tuweze kujua ni wapi tunaanzia ili kuweza kupata ushindi.
Okay. Okay.
Ndio tulichokifanya, na teacher alitusisitiza sana tuchangamke, tuchangamke. Tulipochangamka kweli wakalegea, kwa sababu sisi ni watu wa vituo, tuna mazoezi ya kutosha. Tukatia kamba, nikatia kamba mbili, sio kamba mbili tu, pia nimetoa assist, kwa nimehusika kila goli, naweza nikasema
Yaani wewe kwenye magoli yale matatu umehusika kila goli.
nimeshinda mbili na nimetoa assist moja.
Okay. Mwalimu alikuwa anasema wakati kipindi cha kwanza mlikuwa mnasema midfield zilikuwa zinapwaya. Mwalimu akaona ngoja tutoe hesabu hii na hii. Sababu gani iliyoingia mwenyewe ulisema bana hii hapa sasa hivi hapo tunafanya maajabu?
Super sub ambaye paka Filipo alikuwa anamsema sana alikuwa ni Paulo. Paulo alikuwa mzuri sana baada ya kuingia.
Okay.
Aliingia akawaendesha sana mabeki wao, kitu ambacho kiliwafanya wakabaa.
Oh yeah.
Yani wakachemka. Walipochemka ndipo tukatumia ile nafasi kuwashambulia kwa nguvu, wakalegea, basi tukaliona kamba kama kawaida.
Wanasema ukiwa unakimbia sana tumsifu pia naye kukimbiza. Inawezekana mkawa mmewashinda lakini waliwapa changamoto. Hebu niambie changamoto ambayo mliipata kweli mwanzoni mwanzoni mkasema sasa leo kama jua iliwahi kuzama.
Kiukweli changamoto lazima iwepo, ndio maana nasema kwamba kipindi cha kwanza waliweza kuutawala mchezo. Hata mwenyewe nadhani umeligundua hilo, uliliona na umemuuliza ticha wetu alikwambia hicho kitu. Lakini tulichokifanya baada ya half time, ile first half, tukasema it's okay, we did a mistake. Where did we make mistake so that we can correct them? Ndio tulichokifanya na tuka correct them. Now we have won the match.
Shukria sana. Tukutane pia kesho hapa hapa uwanja wa Taifa Kahama kuanzia saa 10 kamili za jioni, na kesho ni Isabillo FC dhidi ya Mguu Target. Hapa hapa tutajua mbivu na mbichi. Gold FM Champions League 2021. Baba baba kaingia mjini.